Ndakwa ni Mluya, Ndakwa sio Farouk. Hiyo ndio point of correction.
Mr. Speaker.
Mr. Speaker, ningependa kujulisha mwanabunge ya kwamba, wacha nijulishe mwanabunge pia Farouk ni shemeji yetu huko Malava.
Sawa. Mr. Speaker. Mr. Speaker. Mr. Speaker. Mr. Speaker, just give me time. I want to answer you. Mr. Speaker, nikianza huyu mzee, nikianza yeye. Mr. Speaker, ukiangalia yeye huyo member amenishinda na umri. Lakini kama yeye ndiye ameshapotea, mimi nitaenda wapi? Yeye mwenyewe ndiye ameshapotea. Huyu mwenyewe anapigania Farouk Kibet because Farouk Kibet hati ni shemeji yake. Na Farouk Kibet akisapata hizi pigania Waluya. Unaona? Mimi nasema hivi. Mr. Speaker, nyamaza, nyamaza. Mr. Speaker, sikudanganyi. Mr. Speaker, hata sisi kama Wajaka bado tuna kingpin leo hii. Na sikudanganyi, ile siku watasema ni Mbadi, wakisema ni Babu Owino, wakisema ni Gladys, hakuna mtu Jaluo atakuja hapa kumpinga tena, na utaona. Because sababu gani? Hakuna mtu, wewe mwenyewe uko hapa na unajua the reason why watu wanachagua kingpin, because akienda pale wanakaa kwa table wanasema aje, Luo Nyanza pale hatuna kampuni ya samaki. This time round ukienda pale unatupea nini? Unajua the reason why Raila Amolo Odinga the late alipea watu Fuliza because wajui kubargain, atabargain na nani? Walidanganywa watapewa finance, walipewa, hawakupewa, wako cheap. Hata walidisappoint Natembeya. Leo hii mtu anakuja hapa, mtu mzima ananyoa beard, anasema ati Farouk Kibet anaenda Nyanza anasalimia Musangarere, ati Musangarere, Mluya anajibu Musangarere, na mtu ana confuse Waluya ni ya class 2. Mimi nikiingia hapo tena, Mr. Speaker, it's high time. Hao Waluya walikuwa na wameshakuwa deputy, wamekuwa deputy na macha, naongea namalizia, sawa. Mr. Speaker, unaona hata dem, hata msichana unaacha kama ni tamu, ndiye the following day akuje. Nataka kuacha mashemeji waende wakae chini wajue kitu wanataka. Umejua hata sahii wanasema, wengine wanasema wako kwa two term. Na ulize walikuwa kwa two term, one term saa hii ya Ruto anamaliza. Walipewa nini? Mudavadi alipewa, ameweka tu tumbo. Unasikia hapo? Wetangula alipewa kama third command. Amepewa kama third command, na sisi kama Wajaka bado wanalea hati development. Unaenda wapi? Unaenda Nyanza. Sisi ni wachache. Ndugu yangu, nataka kumwambia watu, chukua Wajaluo 10 peke yake na chukua Waluya 100. Wajaluo 10 wataweka kura na ufauli kuliko Waluya 100. Sikudanganyi. Nikimalizia na Wakisii kata. Nikimalizia Mr. Speaker, Mr. Speaker, namalizia na Matiang'i. Nataka kumwambia Fred Matiang'i. Fred Matiang'i, congratulations to Fred Matiang'i. Matiang'i amedeliver. Watu wanamwasemanga ati Wakisii ni wawili, Wakisii ni wachache. Better tuende na Matiang'i na Kalonzo kwa debe kuliko kuenda na wale watu wengi watatoroka kama vita imetoka. Waliacha Panyako akilia peke yake. Oh, uliona ama kuona? Nataka kumwambia Matiang'i, Matiang'i tunakupenda na vile uliweka Wakisii tunataka hivyo, na umefanya vizuri na tuko nyuma yako. Lazima mashemeji waende wakae chini wajue wanataka nani. Mr. Speaker, nikifika na mayouth, wacha tu iendelee na hiyo. Mr. Speaker, namalizia na mayouth. Mr. Speaker, hapa Kenya youth they are not ready. Na sikudanganyi. Unaona hata hao wamekaa hapa Mr. Speaker. Hao ni youth kama mimi. Hao watu wataki changes. Mr. Speaker, masaa South Africa. South Africa walidecide kutafuta independent against British apartheid in South Africa. Masaa Nelson Mandela aliwekwa Robben Island for 27 years.
Akina Sarafina Steve Biko na Oliver Tambo walidecide wakasema wanataka independence so that wanasaidiwa away with apartheid in South Africa. Walipata independence 1994, lakini wa vijana walisema kama mbaya ni mbaya. Kenya wa vijana wataki changes. Sasa kinataka kuambia wa vijana kama wataki changes, waache wazee wa rule, wakishamaliza 2032 tukujene tuone, lakini hawa watu wataki changes. Ukiangalia wanataka changes Mr. Speaker, hawataki kabisa. Asante.
Order, order. Ya kwamba wao ndio wana endorse KINGPIN. Kwa ile group KINGPIN inaenda, unakuwa endorsed by your family ama jamii yako. Lakini ndugu yangu Deno alibeba Songa Songa, Songa Songa si Mluya. Akabeba Oria, Oria si Mluya. Akabeba Mjukuu, Mjukuu si Mluya. Wakabeba Jasuba si Mluya. Wakaenda kuendorse Natembeya kule kama KINGPIN. Bwana Deno, chukua hapa Waluya, wako hapa wengi sana. Chukua hapa uende nao kule. Uendeshe Natembeya utaona. Lakini ukiendelea kutembea na hawa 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 utadanganywa sana. We kuja hapa.